Hawa wanaruhusiwa kuja kumwona baada ya amepitia, amekafiri, ameoshwa, haki zake zote zimetimia, wanaruhusiwa kuja kumwona. Hamna dalili hata moja, hata japo ni dhaifu, ya ule mchanga kuchukuliwa mpaka ukaswaliwe. Na tahadhari na shekhe ambapo kwamba ataswalia mchanga wa kaburi ya kwenu, huo sio shekhe. Tahadhari na yoyote ambapo kwamba nakwambia la, sisi mpaka tumuone mpaka tubebe, hayapo katika misingi ambayo kwamba ni ya kidini na bora zaidi. Ikiwa mtu pengine amefarikia, Allah subhanahu wa ta'ala atuambia wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndio anajua katika ilmu al-ghaib. Allah ndiye anajua mimi na wewe tutafilia katika sehemu gani. Pale mtu alipofiliwa, na ndio tukaambiwa leo kwamba lau utakuwa na uambie wale ambao kwamba ni watu wa kwako, mimi nizikwe nitakapofarikia, utakuwa umewafanyia urahisi, na pia Waislamu utakuwa umewafanyia urahisi. Wewe niambie mimi leo nifidie huku, alafu niambie watu wanipeleke mpaka sehemu ya pengine sehemu ya kwamba ni mbali, itakuwa ina maana gani? Hey, na saa zingine pia hili swala mimi nitaka tulielezee. Saa zingine unatolewa katika sehemu nzuri kwa wasia ambao kwamba ni mbaya, unapelekwa sehemu ambapo kwamba hakuna watu. Mathalan hapa pengine kuna makaburi ambao kwamba ni ya Waislamu, wala sio pengine, kuna makaburi ya Waislamu. Wale Waislamu waliozikwa, kila Waislamu wanapokwenda wanazuru wale ambao kwamba ni Waislamu, assalamu alaikum ya ahla diyari minal mu'minin wal muslimin, kisha wanaombewa na dua. Wewe uamue uzikwe katika boma ya kwenu, wanaoingia Waislamu pengine mmoja ama wewe wakati ambao kwamba unasafiria huko, japo utakuwa wafanyiwa dua ya kiwaumini, lakini hapa ndipo utakapofaidi zaidi walipozikwa Waislamu wengi, ama ni kule ulikozikwa peke yako. Definitely ni hapa ambapo kwamba Waislamu wengi kila anayezuru, kila anayeletwa anafanyiwa na dua, na hili ni swala mpaka tulifikirie. Kwa hiyo hamna mambo ambayo kwamba ni ya kuswalia mchanga, hamna mambo pengine sana mpaka ikatwe kipande. Leo tumeelezwa sana mpaka ipatwe kipande, kitumwe kipelekwe mpaka sehemu fulani. Sisi pia pati ya gari hii mnapeleka wapi? Wala haina lolote katika kuongeza, wallahu a'lam.
Masala kwa ufupi tu, afwan. Masaili ya mchanga, kuchukuliwa mchanga, pia baadaye uwezekano wa kuingia shirki upo. Tuelewana vizuri eh? Imam atakayeswalia mchanga hiyo, vile Sheikh amesema, huyo si imam. Tumeelewana? Anwa'u sihr, sampuli za sihr, kuna sihr turabi, sihru nari, sihru lmai, sihru lhawai. Sihir ya mchanga, sihir ya maji, sihir ya moto, sihir ya hewani. Hakadha kasamu haulai sahara, wamegawisha. Sasa hii mchanga inaweza kuwa generation ya kwanza walichukulia kwa nia nzuri ya kutafuta baraka, sawa. Watakaofuata hiyo mchanga uliotunzwa itakuwa wanajikurubisha, labda imefungamanishwa na azaim shirikia mania kwa marehemu baba, mchanga ndio baba, hivyo naomba shida fulani itatuliwe, itasoma ile ni azimio, wanaziazimio ile mchanga itabaki kama sampuli ya kujikurubisha kwa mashayatin, wallahu alam. Kwa hivyo cha msingi epukana na hiyo masala, sawa.
Na labda ningepigia mfano wa haya mambo ambayo kwamba tunaambiwa kwamba saa zingine mtu akaweka wasia na akaambia watu wake nizikwe sehemu ambayo kwamba nitakuwa nimefarikia. Ni katika mambo ambayo kwamba yamefanyika pia katika zama zetu. Mfano, nitawapatia mfano miwili. Mfano wa kwanza, Sheikh Al-Albani rahimahullah, yeye alikuwa kuna wasia ambao kwamba alikuwa ameuandika, nitakapofariki nizikwe kwa wakati wa karibu zaidi ambao kwamba inawezekana mimi kuzikwa. Na hiyo ni kulingana na sunna ya nani? Alayhi afdalu salam wa atamu taslim sallallahu alayhi wasallam. Akaweka wasia kwamba watoto wangu walio mbali wasijulishwe mpaka baada nimezikwa, kwa sababu once wamesikia baba yetu amefariki, watu watasema nini? Subirini mpaka tuje. Lakini kwa sababu walikuwa wanajua wakisikia hii wasia watamheshimu. Lakini haijamaanisha kwamba tusiambie watu wa familia. Watu wa familia lazima wajue. Lakini mzee akijua kwamba mimi wakijua nimeandika will, they will respect it, ni vizuri aandike na awaambie. Na akasema wasiambiwe mpaka baada ya mimi nimekuwa ni mwenye kuzikwa, kwa sababu wengine walikuwa labda wako 10 hours away, wengine wako 16 hours away na mfano wake.
Anahofia kama mtu amekuwa akichunga sunna, ameishi ndani ya sunna, kitu iharibike hali ya kwamba kulikuwa kuna haja kubwa zaidi ya hivyo, na kuongeza wasia mingi, waambiwe kadhaa na wafanye. Imam Salihu ambaye kwamba alikuwa ni imamu wa Jamia, rahimahullah, Jamia Mosque Nairobi, alipokuwa amezidiwa na maradhi yake, yeye aliambia watu wake, nipelekeni Nairobi. Na among the reasons ambao kwamba alikuwa anawaambia wale wa karibu wake, anawaambia kwa sababu mimi nahofia nifarikie Mombasa, alafu watu wa Nairobi waanze kufanyaje? Waanze kusema alikuwa imamu wetu, tunataka tumzike kwetu, nibebwe nikuletwe mpaka Nairobi. Na mimi nimeishi miaka yote nikiwafundisha watu sunna ni kwamba mtu azikwe sehemu ambayo kwamba alifanyaje, alifarikia katika makaburi ya Waislamu kama kuna ukaribu, kwa sababu ya ule uzito na ahwali za maiti na mfano wake. Ndo akawa ameletwa Nairobi alipoona vile. Na ulama, kuna kitu inaitwa mtu kutarajia na ahwali zake. Mtu anaona maradhi imemzidia, anasema nipelekwe Ushago, ama anasema mimi nipelekwe Mombasa, sivyo? Na anajua kwamba italeta mzozo, hali ya kwamba itakuwa iko hivi. Na hii ni kuonesha Muislamu siku zote anafaa kuishi hali ya kwamba amejiandaa na nini? Amejiandaa na kufa. La pili, ningezidisha, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikifika ni mambo ya haya makaburi na mfano wake, utaona dini yetu kuna wakati mpaka inakuja inaweka uzito zaidi. Kuna wakati Mtume wa sallam alikataza maswahaba wake kwenda kuzuru makaburi kwa sababu imani zao bado zilikuwa hazijakuwa thabiti. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja kutoa watu ndani ya shirk kuwaleta katika nini? Katika tauhid. Haya ni masala very sensitive, ndio maana hata mashekh wakiyazungumzia saa zingine wanaweka ukali fulani, unaweza ona jamii mbona ameongea na ukali na ni tamaduni zetu. Ni kwa sababu inavunja ile kitu unaaminia ndani yake, la ilaha illa Allah. Mambo ya kuabudu makaburi. Saa zingine Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu anasema Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliniamrisha nisipate kaburi ambayo kwamba imeinuka isipokuwa nimeivunja, nimeisawazisha na ardhi. Kwa sababu gani? Ya kuhofiwa mambo kama haya. Kwa hivyo wale Waislamu, yale mambo tuliyasikia leo, kuchukua zile certificate za kuslimu, kuandika will, kukuwa na hiyo affidavit, ni vitu ambazo kwamba ni za muhimu. Na namba 2, kuchunga wewe na kizazi chako msije mkaingia ndani ya shirk, ama shirki ikafanyika hali ya kwamba kuna uwezo wowote ambao kwamba unaweza compel watakaokuwa baadaye wasije wakakutumia wewe kama sababu ya kufanya nini, ya kufanya maasi na kumwasi Allah. Wallahu a'la wa a'lam.
Kitu chengine kuongezea, very common, watu kuongea na maiti. Maiti hasikii. Maiti hasikii. Sawa. So kuna wale ambao mama yako akiwa hai ulimfanyia vituko vingi sana. Akifa unaomba msamaha sasa, mama nisamehe, mama nisamehe, nilikukosea. Wewe ulifaa umuombe msamaha kabla hajakufa. Mtu si amekufa unaanza kumuongelesha. Tuko na tabia kama hizi. So yule ambaye ameshafariki hasikii mtu ambaye ako hai. So tuwache kuongea na maiti, kuongeleza, kuambia nisamehe, utanikumbusha pale uliweka pesa, najua utaniotesha. Iko vituko inafanyikanga, nyinyi hamjui. Kuna mama mtoto wake alifariki, anamwambia uliniongelesha ukaniambia hivyo. Wale wengine wanaogopa kwamba kama ambaye amefariki sitofanya vile alikuwa anataka, hata pumzika, atanikujia kwa nyumba usiku. Iko akili kama hii? Iko akili kama hiyo? Kwa maana naogopa atanikujia, atahaunt. Unajua kuhaunt? Tumeangalia sinema ya shetani mpaka tumefikiri ni ukweli. Ati maiti atoke kwa kaburi yake, akuje kwa nyumba, awakishe moto, apike chakula, afanye nini? Nani alisema mambo kama hii? Mambo mingi nyinyi hamjui. Kuna ushirikina mwingi imehusishwa na masala ya kufa na makaburi. Kuna majini ambao wanakaa sehemu za makaburi. Kuna majini ambao wanakaa sehemu za milima. Kuna majini wanakaa sehemu ya hewa. Hata katika mtu kufanyiwa ruqya anaulizwa maswali, ndoto zako ziko vipi? Ndoto. Kwa kuwa kuna ndoto kila saa unaota uko makaburini. Kila saa unaota uko makaburini. Huenda kama uko na jini ambao asili yake ni jini ya makaburini. Hii mambo ya watu usiku wanakuja jua anapiga kiboko kwa kaburi. Umesikia story kama hii? Nafikiri mnajua mambo kama hii. Hii ni mambo ya uchawi, mambo ya shirki. Kuna watu kule kule wanaita wanga. Unajua wanga? Si tunaita wanga mashetani.
Maiti ikioshwa anapigania kunywa ile maji ya maiti yameoshewa, na anafanya fujo mpaka anakamatwa, munipatie, anataka kunywa maji ya maiti. Huyu ni mtu kichwa yake ni mzuri? So kuna mambo mingi inahusishwa. Mwingine anaambiwa ukitaka upate uchawi, enda kwa makaburi fulani, chimbua, niletee kidole, lete kidole ya maiti. Jamaa usiku anakuja kuchimbua kaburi, anatoa kidole, anapelekea waganga, apatiwe nguvu ya majini na mashetani. Sisi Waislamu tuko mbali na ushirikina, tuko mbali na machafu kama hayo. Tusijihusishe, usiweke kisababu ya mila yetu. Mila yako ni mila ya Nabii Ibrahim, ni mila ya Nabii Ibrahim, hanifan musliman, na wewe si mshirikina. Tunajua katika mitaa kama hii tuko huku kuna Ujaluo, Teroburu, Disco Matanga. Hii Disco Matanga, maiti kabla aziko hiyo siku ni disco inapigwa hapo, disco matanga, watu wakatiki wakunywe pombe, kesho yake wazike. Si mnajua inatokea vitu kama hizo, ama hamuoni vitu kama hizo? Wengine mpaka maiti ule mke wa mwenye kufa alale chumba kimoja na ule maiti kwa usiku moja mwingine, ndio kesho yake azikwe. Katika Uislamu hatuna vituko hivyo. Madamu wewe ni Muislamu, wacha mambo yako ya kimila ambayo ni kinyume na Uislamu. Wacha kuchukua mchanga, wacha kusema kaburi nyumbani imewekwa mgomba wa ndizi, kama watuingizi maiti itakufa mtu mwingine na mwingine na mwingine, na kisirani ya maiti ati gari imekataa kwenda kuzika mtu,
Na maji ya maiti pia unaiba maji.
maji inachukuliwa. Hii ni mambo ya uchawi na ushirikina. Katika uchawi ni kuambiwa mtu wewe ni Muislamu, chukua msahafu, funga kwa mguu yako chini, funga msahafu kwa mguu yako chini, utembee nayo ndani ya choo, na uchukue maziwa ujioshe nayo kwa choo, ndio upate uganga. So vituko nyingi tunaona na mambo ya maiti na kuzikwa si katika mila ya Uislamu. Tuache yote hayo. We jua mimi ni Muislamu, mimi nimesilimu, familia yangu ni Wakristo wote, simama na haki. Mimi ni Muislamu, siwezi kununua pombe nikanywisha watu pombe juu mke wangu amefariki. Mimi ni Muislamu, sihusiki na mambo fulani ambayo si Uislamu. Wewe ni Muislamu, huwezi kuingia kwenye makanisa ukaomba dua kwa ambaye amekufa si Muislamu. Rest in peace, rest in peace ni gani? Rest in peace. Inna dina inda Allah al-Islam. Allah amesema dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. There is no rest in peace kwa ambaye amekufa si Muislamu. Tunaelewana? So ni mambo ndugu amezungumzia kwa kuwa inamwathiri labda yeye ama watu wa area na hawajui, na mambo yakiwa yamezidi unga, kuna viongozi, kuna mashehe msikitini, wapigiwe simu, waongeleshwe, wazungumzishwe. Sheikh, kuna hali kama hii katika boma yetu, tufanye nini ndio sawa? Wacha mashehe wapatie mwongozo, usiingie katika mambo ambayo sio dini. Kitu chengine nataka kuambia ndugu zangu, mambo ya kuweka maiti display kwa boma na kuita MCA na chief na MP kutoa hotuba, oh, alikuwa kijana mzuri, alikuwa ni kijana yangu. Hotuba, hotuba, hotuba kuanzia saa 4 mpaka saa 7 ni hotuba ya MCA, ya chief, mzee wa nyumba kumi, kisha ndio wazike mtu. Ni makosa. Ikiwa lazima watoe hotuba, muzike kwanza, alafu hotuba itolewe. Kwani ni nini mmeshindwa kuzika mtu wenyu? Mkuje mpatiwe na hotuba ya MCA atoe 5,000, ni mtanao nayo sukari ya kulisha wageni. Hii mambo ya kuosha maiti, kuweka pale display kwa kijiji na matent, alafu inatoka eulogy inachapishwa vitabu. Huyu alisoma St Francis, akasoma Mangu, akafanya nini? Hiyo yote mbele ya Mwenyezi Mungu haijalishi kitu. Amali yake ya ulimwengu ni Mwenyezi Mungu anaangalia na anampatia hukumu yake. So mambo ya kuweka maiti kwa tent alafu itatoa hotuba ya chief, sub chief, Nyumba kumi, sijui nani, alafu baada yake anazikwa saa 10. Makosa jamanini. Muislamu akifa azikwe kwa haraka, kisha hotuba toeni mpaka usiku mkitaka.
Swali ya mwisho. Swali ya mwisho.
Wa alaikum salaam wa.
Sheikh, nataka uongelee mambo ya 40, kwa sababu 40 tunaeleza watu pengine marafiki zetu, 40 tunakuja kifo, 40 na kueleza zingine wanaona si wabaya au pengine wanaona shekhe ni mbaya. Nataka ueleze kwa upana hapa.
Nataka Sheikh Salim tackle hiyo issue ya kuna 40, kuna 100, kuna anniversary.
Bismillah.
Hiyo 40 tunapambana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Tunajaribu tufanye fupi ndio kila mmoja kwanza apate kwamba kuna dalili ama hakuna. Hili ndio la msingi kabisa. Mzee ameuliza masala ya 40. Ikhwani fillah, sisi tunafahamu kwamba hii dini tumeirithi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Rasulu sallallahu alayhi wasallam yeye ndiyo mfano wetu wote. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Lau utaangalia hasana haina namna ambayo kwamba utakuwa ni wenye kuibadilisha. Kwa hiyo ni sifa ambayo kwamba ni thabit kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuna mfano ambao kwamba ni mzuri. Na hili suala ni rahisi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam walikufa jamaa zake, walikufa watoto wake, walikufa na wake zake. Rasulu sallallahu alaihi wasallam hakujua kuna 40, hakufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibrahim alipofariki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wake zake zote walifariki isipokuwa wale ambao kwamba walikuja baada yake, hawakufanya. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa na marafiki, alikuwa na masahaba, mmoja wao ni Abu Bakar radhiallahu anhu na pia makhulafa wanne. Hawa makhulafa hawakujua Mtume afaa kufanyiwa 40 wamfanyie, hawakufanya. Wakaondoka masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, wakaja tabi'in, hawakumfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam hata mmoja, hawakumfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakaondoka tabi'ina, wakaja tabi'in, wakaja maimmatul arba'a, maimamu wanne, kina Imamu Shafi, Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal. Hawa maimamu wanne hawakufanya hata mmoja. Jamanini, sisi tutakuwa tunafahamu dini zaidi kuliko hawa waliotangulia? Ina maana hilo ni suala ambalo kwamba halipo katika dini yetu. Ni kufikisha, ahibati fillah, yetu ni kufikisha. Faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur. Ukijua hii ndio namna ambayo kwamba ni ya kufanya wewe, wama alaina illa albalagh, wewe fikisha. Ni juu ya mtu kufata na ni juu yake kuacha. Wallahu a'lam.
Tunamalizia. Nataka haya moja, ngoja nimalizie. Nitoe taalik kidogo. Ili masala mara nyingi mnaregesha kutaka kujua msimamo ya sheikh ya imamu. Oh, ile nyumba inafanya 40, ile nyumba inafanya anniversary. Abu Khalid ndio kuna anniversary. Ndugu zangu ikhwani, wanazuoni wanasema yu'rafu rajulu bimawaqifihi laysa bikathrati ilmihi. Yani wewe mtu Muislamu mu'min huwa anatambulika na kuheshimika kwa ajili ya msimamo wake. Sasa msimamo si kila siku Sheikh Ali anasema nini, hapana. Ikitokezea kwenu nyumbani matanga, sasa sio Sheikh Ali kwao, sawa? Sasa sisi tutakuangalia wewe miaka yote wewe unafanya ibada, leo siku hii tunataka kujua msimamo wako kwa hii familia. Utawapa dawa kwamba hii jambo ni bid'a. Mara nyingi sisi tunanyamaza, tunafanya nini? Tunanyamaza. Sio 40 peke yake, hata kwetu wa Somalia kuna wengine itu sijui buke gogodolab siku tatu, ile siku ngapi? Iwe siku tatu, iwe siku ngapi? Simama kama kijana wa Kiislamu, wafundishe watu katika jamii, sawa? Sasa sisi tunakwepa gharama. Hii dini iko na gharama, hii dini iko na nini? Iko na gharama. Msikwepe gharama ya dini. Utapigwa, utatukanwa na mashangazi, utafanyiwa kila kitu, wewe fikisha. Sasa hiyo gharama msio mnatoroka. Unakuja msikitini, wewe unaangalia tu Sheikh na imamu, wewe umelipa price gani? Ndio Sheikh mmoja aliniambia kama umeshindwa kuelezea watu 40 ni sawa, wewe utakwenda jihadi.
Kuelezea watu 40 yenyewe ni si sawa, siku 3 si sawa, wanakwenda makaburi, imekushinda kuzungumza. Wewe una permit gani kuzungumzia jihadi? Wewe una permit gani kuzungumzia jihadi? Allahu a'lam. Uliza swali la mwisho tuanze training. Training hii ile session ilikuwa ni training.
Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Kwa mfano mimi Bwana Ibrahim Abu Suhal.
Abu Suhal.
Abu Suhal amelala usiku akacheza mechi akafa. Sasa akishakufa ataogeshwa jeneza kwanza ama ataogeshwa janaba?
Lakabi yake ndio Abu Suhal.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Taban kila anayecheza mechi hatangazi asubuhi ninacheza mechi, sio? Kwa hivyo ikija katika kuoshwa ataoshwa kama ilivyo kawaida, na ile ndio kuoshwa ambao kwamba ni kwa sawa vile tulivyoona kwa sunna. Kwa hiyo kule kuosha kwa sababu ni kutafuta tahara, ataoshwa kama kawaida na itakuwa tahara ya mechi na pia vile vile tahara ambayo kwamba ni ya kuosha kwa yule ambaye kwamba ni maiti. Wallahu a'lam. Kazini.
Training. Msije kugusia Abdurashid.
Shari.
Niko swali haya, ulizeni maswali haya.
Ndio bwana, no.
Kuna hawa wawili walikuwa tayari.
Na mwisho
Kama utaiza tapo. Uliza tu swali kifupi ndio.
Asalamu alaykum. Mimi kuna swali ninauliza mtu akishakufa alafu akazikwa baada ya miaka 4 ama 5 akafufuka tena, huyo mtu tumemweka kwenye kitengo gani?
Nauliza, mtu akifa akazikwa baada ya miaka 5 kisha akafufuka atakuwa kwa hukumu gani? Taban, swali lizuri. Kufa ni mara moja peke yake. Kufa ni mara moja. Haiwezekani utakufa baada ya miaka 5 upatikane kisha alafu wewe ni mwenye kufufuka, vile ninavyoelewa. Kwa hiyo kama amefariki na ikathibitishwa kwamba tulielezwa kwamba fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, mtu amefariki na amefarikia ima nyumbani ama sehemu nyingine, ni juu yetu sisi hata kwenda kuchukua polisi kuja kuverify kama amefariki. Daktari angalia amefariki, daktari atasema amefariki. Ikiwa amefariki atakuwa ni maiti na atafuatilia zile ahkamu zote ambazo kwamba ni za maiti na atakuwa ni mwenye kuzikwa. Wallahu a'lam.
Mtu akifa amekufa. Mara nyingine huwa hakuna uhakikisho kwamba amefariki, labda familia au kuhusika na mazishi yake, wakaambiwa fulani alikufa Nairobi na ameshazikwa, kumbe si yeye, ni mtu mwingine. Na mara nyingine mimi nitawaambia ni mambo tena inaingia katika ushirikina. Majini anakuja kwa sura ya baba yako kwa usingizi, na mimi sijakufa, mimi niko hai, na mimi nakuambia napeleka kuku kwa ile nyumba mchinje, peleka mbuzi nyumba mchinje, hii msiache mila zenu. Kuna ukora mwingi nakuwa na hizi majini na mambo ya kufa. Mimi nawaambia kesho utaambiwa enda kwa kaburi ya mama yako uchimbe, lete ndoo moja ya mchanga, ulete mganga. So mara nyingi unakuta kama si masala ya kama si masala ya identity ambayo sio ya sawa mtu alipatiwa, ukaambiwa ndugu yako ashafariki, tushamzika, kumbe ako hai. Na mara nyingine kuna watu ni wakora, ni familia tu wao wao wanasema nimekufa, ndio family wasishughulike kuomba omba pesa. Alienda Nairobi akaomoka akapata pesa, unaambiwa fulani alikufa, ndio family waseme alikufa, asimuombe pesa. Unaona tena jamaa unamwona kwa TV, huyu ni ndugu yangu bwana, na tulisikia alikufa. Na mara nyingine nimewaambia ni masala ya majini. Majini wanajibadilisha, saa ingine anakuja kwa sura ya baba, sura ya mama, na mara nyingine kitu unaona sio hiyo, ni sihiri ushafanyiwa. Ni kama wale waganga walikuwa wanaangusha nyoka, sio?
Hapa sio mpakani Sheikh. Hapa Bariadi Usukumani. Mimi nishamuelewa huyu. Si sawa, ndio ulikuwa unakusudia. Kuna kitu inaitwa msukula. Inaitwa nini? Misukule. Na ndo chocho na nini? Na ndo chocho. Maana yake hapa huwa anafanya sihiri. Ule mtu hajafa. Yukhayi anafanyia takhyili, sawa? Sasa wanaona kama mziga, wamemzika yeye. Kwa hiyo mziga mgomba wa nini? Wa ndizi, wa ndizi hivi. So ndio vile umesema ni sawa, ni mambo ya kinidi ya kishetani. Sasa huwa sehemu wanaitaga hapa Wanaweka, wanawakata ulimi, wanafanya wanalima mashamba. Hiyo ni masala ya shiriki. Sasa huyu afufuki, yuko hai tu, alifanyiwa nini? Uchawi. Sawa, si ni kama unaingia chooni hapo ukajipaka, alafu ukaingia manyumba za walimu hapo.
Ndio kwa maana ni muhimu tunarudia tena, kuna maswali mtauliza ambayo yataeleweka zaidi na maulama wenu wa hapa Migori. Wanajua mila zenu na tabia zenu, uchocho unini. Mimi Nairobi hakuna hiyo maneno. So mara nyingi kama jambo limekuja limekutatiza, usitafute fatwa kutoka Nairobi. Hawa mashekhe wenu wa hapa area muulize, wanajua zaidi hali za mtaa, hali za kukatwa ulimi, hali za uchawi ambayo inaendelea mtaani, watawapatia mwelekeo kuliko wale ambao wako mbali. Tumeelewana? So mara zote muwe na hishma, muwe na ukaribu na maulama wenu wa karibu hapa. Jambo likiwa mnawauliza, mimi nimepigia Said Bafana kutoka Nairobi amesema hivi. Bafana hayuko hapa, iko Sheikh Saad ameniambia, Sheikh Jamaluddin Jamia Mosque ameniambia. Yeye shughuli yake ni ya Jamia Mosque Town Nairobi. Mambo ya kata ulimi anajua. Aweza kupea fatwa ukuje utandikwe hapo ujue, uambie fatwa yako peleka Nairobi. Lakini maulama wa hapa karibu muwa consult zaidi kuhusu masala ya kijamii ili kuweza kutoa ile wanasema kutoa masikio taka, si ndio?
Uliza mara moja, haya, muda unakwenda. Salaam.
Mimi nilikuwa na swali. Kuna wenzetu vijijini unakuta Waislamu wengi wengi ni Wakristo. Sasa mfano Muislamu akasingiziwa labda akakimbizwa na wezi akachomewa, yaani akachoma kabisa akabaki majivu. Sasa akibaki majivu, umemkuta na Muislamu mwenzako, ndugu yako, unamstirije? Amebaki majivu kabisa, unamzikazikaje? Unamuoshaje?
Ile ilipatikana nachukuliwa, ile mabakia amechomeka, unaona tu hii ni kichwa, hii ni mguu, ni mkono, hauwezi kuoshwa. Sawa, ile inawezekana itafanywa, ile iwezekani huwezi. Dini ya Uislamu dini nyepesi, sawa. Unachukua ile iliyobakia, ile mifupa mifupa haitaweza kuoshwa, labda utaona kama haitaweza kuoshwa, inakafiniwa, inaswaliwa, inazikwa. Uislamu ni dini very easy kufuata. Ile inawezekana ifanywe, kama inaweza tayammum, inaonekana hii ndio sura yake, mkono yake, afanyiwe, chukua gloves, vaa, mfanyie tayammum, aingizwe kwa sanda, aswaliwe, azikwe. Sawa. Pia vile vile nawaambia, mama ambaye amekufa ako na mimba, ghusuli yake iko vipi ya mtoto? Mama ako na mimba, ghusuli ya mtoto ni namna gani? Tazika bila kuosha mtoto? Simunijibu bwana. Mama akifa na mtoto kwenye tumbo akiwa ako hai, inaruhusiwa mama apasuliwe, mtoto atolewe akiwa mtoto yuko hai. Ikiwa amefariki pia mtoto, basi ile ghusuli ya mama na ya ile itakayofanyiwa mama imetosheleza kwa ambaye kiumbe kiliko ndani. Hauwezi kutoa mtoto kwa tumbo aanze kuoshwa, akafiniwe, aswaliwe, azikwe. Ile ikiwa mama amekuwa kwa na mimba, ile mimba yake mtoto pia amefariki kwa tumbo, ile ya mama iliyofanywa inatosheleza kwa wote wawili. Lakini ikiwa mtoto ako hai, tunatoa mtoto, anapata usaidizi kando, mama anazikwa kando.
Swali la mwisho hili. Swali ujukuu. Harakisha ujukuu.
Wa alaikum salam.
Babako mzazi kama amekufa kafiri, unaruhusiwa kumfanyia dua?
Hiyo ni moja. Pili,
Ya pili, mtu anaishi na mwanamke ambayo sio Muislamu na yeye ni Muislamu. Manake mimi kuna marafiki zangu wengi saa zingine wananipeleka nyumbani na pikipiki, alafu nikiona amenipa namba ya mke wake nikaweka pesa na Amina. Namuuliza, vipi bwana, wewe kwani uko na mwanamke Muislamu na mbona ukuji msikitini? Anakuambia, yahe bwana, mimi mke wangu ni Muislamu, lakini mimi ndio bado nafikiria. Yahe bwana, tafadhali njoo tuswali pamoja. Kuna vijana karibu watatu ambao ni marafiki zangu, mwingine anafanya pikipiki pale juu na mwingine kule ng'ambo. Unaruhusiwa mwanamke huyo kuishi na mwanaume ambayo ni sio Muislamu?
Na vipi mwanamume ambaye anaishi na mke wake ambayo sio Muislamu? Niko na huyu sasa, masala kama hii tunasaidia vipi? Salamu alaikum.
Alhamdulillah. Ya kwanza ni kwamba je, mzazi ambaye kwamba ni mzazi wako amefariki hali ya kwamba yeye si Muislamu, je, unaruhusiwa kumwombea dua? Jawabu ni la. Allah anasema ndani ya Qur'an, ma kana linabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Si juu ya nabii ambaye kwamba ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala waumini kuwaombea washirikina baada ya kwamba walifariki wakabainika kwamba wao ni katika nani? Ni katika watu ambao kwamba walifariki ndani ya shirk na wanafahamika aliyekufa ndani ya shirk ni kwamba Allah amemharamishia janna. So kwa hivyo haifai kwa Muislamu, kwa yule ambaye kwamba amefariki without Uislamu kufanya nini? Kumwombea dua. Na Allah anazidisha mbele, amesema wama kana istighfaru Ibrahima li abihi illa mau'ida. Na haikuwa hata kwamba Nabiullah Ibrahim vile alimwahidi babake atamwombea dua kwamba ilikuwa ni kwamba alimwombea dua, bali ilikuwa ni ahadi aliweka katika maisha yake. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwu lillahi tabarra'a minhu, alipojua kwamba huyu ni adui ya Allah, Nabiullah Ibrahim akajiweka kando, sio? So it's the painful truth kwamba Uislamu haijakupatia ruhusa ya kumwombea mzazi wako ambaye kwamba amefariki nje ya shirka. Kumaanisha ufanye nini kwa sasa? Jaribu kumuita ndani ya dini ya Uislamu, na the best way ni kumuonesha akhlaq mzuri na mfano wake. Ya pili ni je, inaruhusiwa hukumu ya mtu ambaye kwamba si Muislamu anaishi na mwanamke ambaye kwamba si Muislamu? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu, wala msiwaozeshe washirikina mpaka wafanyeje? Mpaka wawe ni wenye kuamini. Fa in alimtumuhunna mu'minatin fala tarji'uhunna ila al-kuffar. Allah anasema kwamba mkijua hawa wanawake ni waumini, msiwaregeshe kwa wale ambao kwamba ni makafiri. Kumaanisha haifai asokuwa Muislamu kumuoa mwanamke ambaye kwamba ni nani? Ni Muislamu, na hamna ndoa, na hakuna shekha ambaye kwamba anaweza fungisha ile ndoa, na hata baba akimwambia mimi nimekuozesha, ile ndoa haijafanya nini? Haijaswihi kwa sababu ya utofauti wa dini. Lakini kikwa the other way, hiyo ni masala nyingine ambayo kwamba ni tofauti. Wallahu a'la wa a'lam.
Tuacheni kidogo, muda na kwenda. Moja angalau nasiha ya hii ijtimai.